Bwana, tukiwa katika msimu wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, nipende kukutakia sikukuu heri ya Krismasi na mwaka mpya. Na leo ndio ikiwa tarehe 1, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifikisha mimi na wewe. Hii ni Campus Connect, tunaendelea na tuko mbele zaidi, na kawaida yetu ni kukutanisha na wanafunzi ambao wanafanya vitu vya tofauti mbali na masomo yao ya darasani kutoka vyuo vyote nchini Tanzania. Na hii leo tunasalia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni katika uvumbuzi, sayansi, ugunduzi na hata katika ujasiriamali. Na hii leo nipo katika ndaki ya Insia, na hapa nitakwenda kuzungumza na kiongozi wa ndaki hii, lakini pia baadaye baadaye tutakuwa na Campus Discussion Forum, bila kusahau 101, lakini pia na Delila atakwenda kutuambia jinsi ya ku do it by yourself. E bwana, kama nilivyokuambia hii ni Campus Connect na jina langu ni Wilson Malima, na hapa nipo ndaki ya Insia, na hapa naenda kukutana na kiongozi wa ndaki hii, atajitambulisha na atatuambia majukumu yake ni yapi. E bwana, mambo vipi?
Ah, poa sana kaka.
Asante sana. We unaitwa nani na majukumu yako ni yapi hapa ndaki ya sayansi ya hisia?
Naam, kwa jina naitwa Yusuf Saidi, ndio mwenyekiti wa College of Humanities au Ndaki ya Insia.
Naam.
Na mimi kama majukumu yangu kama kiongozi nakuwa ni mwakilishi wa moja kwa moja kwa changamoto za wanafunzi.
Ndio.
Kwa hiyo nafanya kazi ya kuwasilisha changamoto mbalimbali za wanafunzi ambazo zinazokuwa zinawakumba hasa hasa katika masuala ya academics, lakini pia katika maisha kiufupi.
Asante sana kiongozi, nikutakie heri ya mwaka mpya.
Shukrani sana kaka.
Haya. Mtazamaji, mambo vipi? Karibu katika Campus Connect na hii ni 101. Jina langu ni Wilson Malima. Tupo katika department ya Creative Arts kwenye chumba hichi kama unavyokiona cha Arts Gallery. Naona hapa kuna picha nzuri sana imechorwa na brother Art Brian hapa. Atakwenda kutuonyesha. Brother Brian, mambo vipi? Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Na naona kuna picha hapa na wewe ndo mchoraji.
Ndio.
Unaweza ukatudemonstratea picha hii umeichoraje, ina maanisha nini na kwa kategori gani?
Okay, nashukuru sana. Labda kabla sijaanza kuelezea hii picha, kama alivyonitambulisha ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Brian Rugangira, ni mwanafunzi wa masters hapa idarani.
Naam. Naam.
Masters nachukua masters ya Fine Arts.
Fine art.
Kuna zile ambazo ni abstract ambazo zinakuwa hazikopi uhalisia, yani ni sanaa za kufikirika, lakini kuna zile za realism ambazo zenyewe zinakopi uhalisia, na kuna zile ambazo zinaitwa hyperrealism.
Naam.
Sasa mimi ni mpenzi wa hyperrealism, yani ni aina ya sanaa ambayo ina copy, wanaziita, kuna jina lingine wanatumia ambao wanaita photorealistic artworks. Yani unakuta ni sanaa ambayo ina copy kitu kiuhalisia zaidi, inakuwa na details ambazo zinaonyesha uhalisia wa kitu kama kilivyo.
Kama kilivyo. Naam.
Ndo nikaweza kupata idea. Kwa hiyo idea yangu haswa ni imelenga kwenye masuala ya poaching. Najaribu kuonyesha namna hawa wanyama ambavyo wanajeruhiwa na kupata majanga makubwa sana.
Kwa maana kwamba ujangili.
Kwa maana ya ujangili kutokana na tamaa za watu binafsi, majangili. Kwa hiyo hapa sikutaka kutumia majangili ambayo wako katika mazingira ya kizungu, yani wakiwa wamevaa zile nguo za kisasa.
Kisasa zaidi. Naam.
Nilitaka nitumie majangili ambao wamevaa Kiafrika ili kubaki kwenye ile theme ya Kiafrika.
Theme ya Afrika.
Kwa hiyo ndo maana nikatumia majangili wa Kiafrika.
Naam.
Pia ukiona wamebeba tools ambazo zimekaa kiloko, lakini nilishauriwa na watazamaji ambao walidhani ili donda la huyu faru linaonekana kama ni donda la risasi, ila nilipokuwa nimechora hawa wawindaji hawakuwa wameshikilia bunduki.
Kisasa.
Kwa hiyo ilibidi nitafute namna ya kuongeza gobore ili irelate hawa watu wa relate na hili donda lionekane kwamba limetokana na ni donda lililotokana na risasi na sio mishale.
Kazi nzuri sana brother.
Nashukuru sana.
Labda kwa kifupi unaweza ukatuambia hii ina maana gani yani kiujumla?
Kama nilivyoeleza, hii painting maana yake haswa ni imebase kwenye ujangili, na lengo sio kuonyesha ujangili bali Kuwapa watu, ku create awareness kwa watu kwamba hili swala lipo, japokuwa hapa nchini kwetu Tanzania limepungua kwa kiasi kikubwa, lakini bado kuna nchi, baadhi ya nchi za Kiafrika hili swala lipo. Kwa hiyo ni kujaribu ku create awareness ya watu ili waweze kulinda hawa wanyama, tuweze kuepukana na hili swala la ujangili.
Naam, asante sana kaka Brian, ni kazi nzuri sana mtazamaji, kama unavyoona picha nzuri sana, natamani ningekupatia kama zawadi ya mwaka mpya. Baadaye baadaye tutakuwa naye mwanafunzi mwingine anaitwa Majaliwa, naye anajihusisha na sanaa ya uchongaji. Hapa tupo katika department ya Creative Arts na hii ni Arts Gallery. Kama unavyoona picha nzuri sana zinapendeza za wanafunzi hawa wanachora. Tukutane tena na Majaliwa baadaye baadaye. Bana, mambo vipi? Karibu tena, hii ni Campus Connect na hapa ni one on one. Naenda kukutana naye mwanafunzi ambaye kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nakuja kukutana naye hapa hapa ndaki ya Insia, na hapa tupo idara ya sanaa bunifu. Bwana, mambo vipi?
Sasa safi.
Heri ya mwaka mpya na Christmas.
Nawe pia shukran brother.
Bwana, unaitwa nani na unasoma nini na upo mwaka ngapi?
Kwa majina naitwa Majaliwa Amon Joseph.
Naam.
Mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa pili, nasoma nachukua shahada ya sanaa na usanifu.
Shahada ya sanaa na usanifu.
Yeah, Bachelor of Arts in Arts and Designs.
Okay. Umesema mwaka wa pili.
Naam.
Shahada ya awali au ya usanifu?
Ya awali. Ndio maana nikasema shahada ya awali. Yeah.
Nini kimekufanya ukachukua shahada hiyo ya sanaa na ubunifu?
Na vitu vikubwa vilivyonifanya kuchukua shahada hii ni vitatu vikubwa. Cha kwanza, baada ya kutambua kwamba nina kipaji ambapo mimi ni fine artist, ninafanya drawing, painting, sculpture na creative writings mostly. Hivyo ndio maana nikawa motivated kufanya hivi. Kitu kingine kilichonifanya kuchukua hivi ni kwamba lengo langu lilikuwa ni kuprofessionalize kipaji changu. Kwa hivyo nimekuja chuoni kwa ajili ya kuprofessionalize kipaji changu. Na cha tatu, kuwa linked na watu tofauti tofauti ambao najua tuna muono na malengo na matazamio sawa.
Naam, brother Majaliwa, ndo kama ninavyoona hapa hivi kuna umesema
Yeah, sculpture exactly.
sculpture. Wewe mbali na darasani unafanya kitu gani zaidi?
Mbali na darasani mimi sichezi mbali na sanaa zangu. Actually mimi nafanya hizi drawing, painting na kadhalika, lakini kwa kiasi kubwa napendelea kufanya sculptures hizi, nafanya kama sehemu ya kazi yangu na kujiajiri ukiachana na masomo ya darasani.
Kwa hiyo hii tuseme inakuingizia ni kama kipato.
Sio kama ni kipato.
Ni kipato.
Yeah.
Oh, vizuri sana. Naweza nikasema nani amekuinspire zaidi kufanya kazi hii ya uchongaji na uchoraji?
Actually mimi ni self-taught artist. Mimi nimejifunza mwenyewe, lakini katika kujifunza nime evolve taratibu katika hatua mbalimbali. Nimeanza nikiwa mdogo nikitumia udongo, baadaye nikajaribu tu siku moja katika mabaki ya fundi nikakutana na gypsum, nikatest, nikaona inafanya kazi, nikaona ni moja kati ya material nzuri pamoja na white cement. Hivyo taratibu nimekuwa, lakini ninavyozidi kukua nazidi kusoma ni akina nani amefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kuna wasanii wakubwa kama akina Michelangelo ameni-inspire kutoka huko, lakini hapa Tanzania naona wachache wachache wanajaribu. Yeah, napenda.
Na ukaamua uje usomee kabisa.
Exactly kama nilivyokwisha kusema ninapenda.
Kwa hiyo tukisema kwamba hii kazi unaoifanya tuseme labda ni ujasiriamali au ni kitu gani labda?
Exactly ni ujasiriamali combined na passion katika msaada wa talent.
Ni ujasiriamali pamoja na talent.
Yeah, lakini zaidi tunaita ujasiriamali kwa sababu tunaniletea kitu na ni kitu ambacho nakifanyia kazi kwa ajili ya kupata kitu, therefore ni ujasiriamali.
Naam. Sasa kwako brother Majaliwa, kati ya ajira na kujiajiri, wewe kwako ni kipi bora zaidi?
Naam. Always a job creator ni mzuri. Kwa hiyo mimi najitengenezea kazi, ninapenda self employment. Kwa hiyo kujiajiri ni vema zaidi kuliko ajira.
Kwa hiyo unasema kwamba ukitoka hapa hivi labda ukimaliza chuo mwaka wako ni miaka 3, ukimaliza miaka 3 wewe kwenda mtaani kwako sio shida kabisa, una haja ya ajira.
Yeah.
Ya, ukisema sio shida kidogo ina confine swali, lakini actual confidence yangu inanipa ujasiri wa kusema kwamba of course ndio, sioni shida kwa sababu tayari nimeshakutana changamoto kadhaa na najua ninachokifanya na uzoefu wa hii kitu I have. So nina confidence ya kukutana na mtaa, labda naweza nikasema hivyo.
Na sasa hapa tumeona umesema uko darasani. Sasa unapata vipi muda wa kukaa darasani kufanya masomo yako pamoja na kukaa uchore kitu kama hichi ambacho nasema mimi kimsingi siwezi?
Okay, swali zuri. Actually kitu kizuri ambacho nimefurahi hapa department, course zangu zote zinategemeana na principles za arts zote ni sawa. Kuna masuala ya balance, proportionalities, vitu kama hivyo vyote vinategemeana kwenye sanaa. Hivyo napokuwa hapa na apply maarifa hayo hayo na muda wa kutosha ni sana kupractice kitu ambacho nakipata darasani. Na hivyo ninapopata extra time, extra curricular time, ninapata muda wa kufanya hivi. Weekends pia zinani favor kufanya hivyo. Hivyo ninapata chance ya kufanya.
Kwa tuseme asilimia kubwa ya hivi vitu tunavyovifanya, yani moja kwa moja vipo darasani kabisa.
No, siwezi kusema hivyo kwa sababu hata sculpture yenyewe tumeanza kusoma semester hii, ni vitu ambavyo nimetoka navyo, lakini sio kama ni assignment.
Naam.
Nategemea kuanza kufanya assignment za hizi, lakini hii vyote ni vitu vya wateja au na inspiration yangu binafsi. Kama hii ni ya kwangu binafsi, lakini so far nina wateja wangu ambao nawafanyia kazi, watu wa kanisa, bustanini na maofisini.
Hongera sana bwana. Na unaweza ukamwambia mtazamaji kufikia hapa ulipo umefanikiwa kiasi gani ama umeshapata mitonyo kiasi gani, yani ya kuweza kujiendesha wewe kama wewe kutokana na hii sanaa yako?
Asante sana. Okay, swali zuri. Mimi kwa kiasi kikubwa accommodation yangu mimi mwenyewe nina deal nao mimi mwenyewe. Makazi, maradhi na chakula is up to me.
Yaani unajitegemea.
So yanajitegemea kwa ufupi, na angalau kuna kupitia surplus yangu nina save kwa ajili ya kutengeneza studio yangu mwenyewe binafsi. So far nina uhakika kama nitaendelea hivi, nitakapomaliza mwaka wa tatu nitakuwa na point nzuri ya kuweza kuendeleza kile ambacho nimeshakianzisha, yani kujitegemea. Yeah.
Una studio kabisa?
No, ninaijenga taratibu, naiandaa.
Oh, basi bwana, huo ni uthubutu mkubwa.
Yeah.
Na unaweza kutuambia changamoto yako kubwa ni ipi hasa kabisa katika shughuli zako za ubunifu na sanaa kiujumla?
Okay, kwa kiasi kubwa naweza kulinki na maelezo yangu iliyopita kwamba kwa nini nimeamua kutengeneza studio. Kutengeneza studio kumekuja baada ya kukosa sehemu ya kufanyia kazi.
Naam.
Ya, kama unavyojua nimetoka hostel, nimeingia mtaani, bado still nilikuwa nafanyia kazi hapa department, lakini ninaona kwamba kuna umuhimu wa mimi baada ya kutoka hapa niwe na sehemu ambayo ni stationary, watu wanifuate sehemu ambayo nitakuwepo. Hivyo changamoto kubwa ni sehemu ya kufanyia kazi. Au pili, ningetamani kufanya kazi kwa mikataba, sio kufanya kazi in such a way ya kubargain na mtu, inaleta utata. Hivyo kama kitu changu.
Yaani kiprofessional zaidi.
Naam, yeah. Yes. Hivyo.
Vizuri sana Bwana Majaliwa. Na labda pengine kama ungekutana na waziri wa sanaa, habari na michezo, labda ungemwambia nini katika nyanja yako hii ya sanaa na ubunifu?
Mambo ni mengi ya kusema, lakini furaha ya msanii ni kuona kitu chake kimefikia watu wengi as much as possible, lakini kufikia huko hakuwezi kufikia kama hakuna mazingira mazuri ya kufikia huko. Hivyo mara kadhaa vilio vya wasanii bado ni vile vile, hakuna mazingira wezeshi, kama labda kuna sheria nyingi pamoja na makato mengi na tozo kadha. Mimi nimeamua kuapili katika hizi katika material kama hizi ambazo ni industrial, lakini kwa wenzangu wanaofanya kwa vinyago, na mimi nimejaribu vinyago vya miti, kuna changamoto nyingi mno, kuna kodi na tozo mbalimbali, vibali, bado kuna vitu kuna costi za watu wa mali asili, kuna BASATA atakudai na kadhalika na kadhalika.
Naam.
Hivyo mambo kama hayo lazima yaangalie ikilinganishwa na uwiano wa nini wa bei. Na pia ningetamani yawepo maeneo specific ambayo sculptures zitakuwa ni sehemu ya mapambo, kwa sababu nikijaribu kuangalia kwenye miji mikubwa imepambwa na sculpture kubwa. Kuna miji ya Roma, Paris na kadhalika. Kuna nchi wanathamini sana kwa kweli, ningetamani kuona kitu kama hicho katika Tanzania yetu.
Kama tunavyoona hapa nyuma yetu chuo na penyewe kuna tunaita ni nini?
Sculptures,
Sculpture kwa Kiswahili ni sanamu.
sanamu. Naam.
Na ungependa ziwe kama namna hii?
Ya, hizi ni abstract sculptures, umeona?
Naam.
Ya, nikisema ningependa ziwe namna hii, ni kweli ningependa, lakini natamani varieties, ila much more watu wengi katika dunia yetu wanapenda realism. Realism ni aina ya sanaa inaakisi kitu halisi kama halisi.
Yaani uhalisia.
Yeah, lakini abstract ni mara chache watu wana prefer.
Yes.
Ila so far mimi ninaamini katika surrealism I mean. Surrealism ni combination ya uhalisia pamoja na idea. Hivyo ikiwa hivyo ni furaha yangu. Yaani sanamu ina halisi na imebeba.
Kwa tukiweka kwa Kiswahili hiyo surrealism kwamba Yaani muunganiko wa uhalisia pamoja na wazo.
Yeah, abstract pamoja na uhalisia.
Okay, sawa. Na kwa kifupi, kwa kumalizia, unamwambia nini yule mwanafunzi au kijana ambaye yuko mtaani, pengine labda angelipenda kuanza kufanya kama wewe unavyofanya hivi, lakini hajui aanzie wapi na afanye nini? Kwa kifupi zaidi.
Yeah. Kwanza ningependa kusema kwamba always a way to home starts where you are. Njia ya kwenda nyumbani inaanzia pale ulipo.
Pale ulipo.
Kwamba watu ulionao na mahali ulipo ni sehemu sahihi ya kuanzia. Kuna vitu vitatu mimi naamini ili mtu afanikiwe. Kuna watu, mawazo na material worth kama cha mwisho. Lakini kupitia watu ndipo unaweza kupata mengine haya mawili yaliyofuatia. Yaani watu wanaweza kukupa mawazo, watu wanaweza kuwa soko lako, watu na kadhalika. Hivyo ninaamini katika social capital. Kwa hiyo mtu kijana mwenzangu kwanza awe na confidence ya mawazo yake na vitu alivyo navyo, lakini awachukulie watu waliopo pale, achunguze hali zao za maisha kuweza kufanya kitu ambacho kinaweza kuwafikia na kuwatouch moja kwa moja, kwa sababu demands haziishi.
Naam.
Hivyo si kuishia tu katika talent kama hizi, lakini kama nilivyosema kwamba a way to home begins where you are. Anze na mazingira aliyopo nayo na awe na confidence ya kuface chochote anachoweza kuanza nacho pasipo calculations.
Pale alipo.
Yes.
Naam, vizuri sana, vizuri sana Bwana Majaliwa. Na labda unaweza ukatuambia huu mchoro wako hapa hivi labda una sanifu nini, labda unamaanisha nini kwa mtazamaji aweze kujua.
Yeah, kama nilivyosema hii sio kazi ya mtu, ni impression yangu.
Vizuri sana.
Yeah, hii ni sanamu ya mama wa Kiafrika, lakini lengo langu ni kuakisi uzuri hasa mapambo ya asilia ya mwanamke wa Kiafrika.
Mwanamke wa Kiafrika.
Ya, ni sanamu ambayo kidogo niliacha kwa muda tu kwa sababu ya shughuli na pilika za darasani, lakini kama unavyoona unaweza ukadetermine kuna mapambo haya hapa, haya, haya na kuna msuko hapa na remba hatimaye.
Lakini hapa imekamilika?
No, na hapana kabisa.
Kumbe bado kukamilika.
Hapana kabisa. Hapana, hapana, hapana. Hii inahitaji hatua mbili kufuata. Kuna hatua ya msasa soft msasa pamoja na kufill up, baadaye msasa tena hatimaye rangi. Kwa msasa na rangi.
Nahisi baadaye baadaye utatuonyesha namna ya kufanya huo msasa na rangi.
Exactly, no problem.
Basi nikushukuru sana Bwana Majaliwa, pia hongera sana na heri ya Krismasi na mwaka mpya.
I say asante sana Mister kwa muda wako na zaidi nashukuru kwa wishes.
Naam, asante sana.
Asante na kwako pia.
E bana mtazamaji, huyo ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama alivyotambulisha Majaliwa kutoka idara ya sanaa bunifu. Yeye anajihusisha na uchongaji pamoja na uchoraji wa sanamu ama vinyago. Na kufikia hapo 101 imefikia mwisho, ni kupeleke kwake Silvana katika Campus Discussion Forum. Ulikuwa nami Wilson Malima.
Ebana, mambo vipi? Naitwa Silvana Albert. Leo hii tuko katika ndaki ya Insia. Katika discussion forum niko na hawa wanafunzi kutoka katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kila mmoja atajitambulisha jina lake.
Jonas Maleko.
Helen Omari.
Naitwa Ismail Kaminambeo.
Daniel Humphrey.
Na leo hapa katika discussion forum tuko na topic moja mezani inayoitwa utandawazi. Moja kwa moja ningependa kuwauliza mnaelewa nini kuhusu utandawazi? Tukianza kwa Jonas.
Kwanza kabisa tunapoongelea kuhusu utandawazi, tunamaanisha moja kwa moja ni yale maendeleo ambao ni yale maendeleo au ni ile hali ya jamii fulani kutoka katika hali iliyokuwa chini kwenda katika hali ambayo tayari imekuwa. Yani kwa mfano mtu anatumia kijiko au alikuwa anatumia mkono akaja kutumia kijiko, hapo moja kwa moja tunasema huyo hapo amefanya utandawazi, yani kama ameelimika, au tunasema in short tu niseme ni swala la kustaarabika.
Asante sana Jonas. Helen.
Utandawazi ni ule mfumo mzima wa kuhakikisha au kuweza kuweka, yani kusogeza watu, yani kuhakikisha kwamba watu tunakusanyika katika sehemu moja, tuwe kama ni kwenye kijiji kimoja.
Ismaili, unaelewa nini kuhusu utandawazi?
Nashukuru sana. Kwa ninavyoelewa kuhusu utandawazi, utandawazi ni ile namna ambapo nyanja zote za muhimu katika jamii, ukiongelea masuala ya kijamii yenyewe, masuala yote ya kiuchumi na kiteknolojia yanakuwa karibu zaidi. Hata kama mtakuwa mbali zaidi basi inakuwa karibu, hata kama na duniani kote inakuwa karibu zaidi. Hiyo ndio maana utandawazi jinsi ninavyoelewa.
Asante kwa uelewa wangu kwamba maana utandawazi ninavyoelewa kwamba Utandawazi ni ule mfumo mzima wa jamii ambapo wanajamii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania au ulimwengu mzima huwa wanakusanyika pamoja kwa kutumia teknolojia ambayo tunaita utandawazi. Hivyo tu.
Na ningependa kujua mnafahamu, yani ni faida zipi zinazotokana na utandawazi zinapelekea sanaa yetu kukua? Tuanze kwa Daniel.
Faida mojawapo ya utandawazi, kwanza inasaidia wasanii kwa kupata kipato. Kwa sababu tunaona kipindi hichi wasanii wanapata urahisi zaidi kuuza zile kazi zao, sanaa zao, ambayo inasaidia kupata faida zaidi na kuwainua kiuchumi, ambapo sanaa tunaona inaendelea.
Ismail.
Nashukuru sana licha tu kuhusu swala la kipato, vile vile kuhusu swala lote la utandawazi inasaidia sana kwenye sanaa, kwenye kukuza sanaa za wasanii wenyewe, kwa msanii yenyewe binafsi na vile vile kukuza sanaa hiyo kwa nchi husika. Kwa mfano Tanzania, basi sanaa yetu inakuwa inakuwa zaidi kwa sababu ya utandawazi.
Helen.
Kuongezea ni kwamba yani kupitia utandawazi katika masuala ya sanaa imetusaidia sisi hasa Watanzania kazi zetu kuweza kutambulika zaidi ya nchi ambazo zipo ndani ya Afrika pamoja na mbali zaidi ya Afrika.
Okay, Jonas.
Kiupande wangu tunapoongelea utandawazi, utandawazi umesaidia sana sanaa yetu, hasa kufikisha lile lengo kuu la sanaa, ambao lengo kuu la sanaa ni kufikisha ule ujumbe. Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia au utandawazi kwa ujumla, imesababisha ule ujumbe ambao msanii au wasanii wanakusudia unafika kwa wakati kwa walengwa, yani sisi hadhira.
Yeah. Ni hasara zipi zinatokana na utandawazi ambazo zinaathiri sanaa yetu? Nianze na Helen.
Kwa hasara ambazo zinatokana na utandawazi zinazoathiri kwenye kwanza zinasababisha kushuka kwa ubunifu, kwa sababu kupitia hii mitandao nini, yani unakuta wasanii wanakuwa wanajikita sana katika kuiga kuliko kubuni wao njia mpya ambazo zinaweza zikafanyaje zikaleta uzuri katika kazi. Kwa yani ubunifu unakuwa unashuka, hauwi kama zamani.
Jonas.
Pia utandawazi kama utandawazi ukiachana kwamba unashusha hadhi yenyewe ya sanaa husika, ni kwamba kutokana na masuala ya utandawazi tunatengeneza kitu kimoja tunasema nini kwa Kiswahili rahisi, yani au naomba niongee Uingereza, tunasema hii dependency. Wasanii wanakuwa wanadepend sana kimawazo kutoka wapi? Kutoka sehemu nyingine, kwa wakiwa na imani kwamba yale ya kwao ndo the best compared na yale ya kwetu sisi.
Ismaili.
Naam, nashukuru sana. Hasara nyingine ya utandawazi kwa kweli ni maadili. Ile culture yetu inakuwa inaingiliwa, utamaduni zetu huwa inaingiliana na tamaduni zingine. Sasa wakati mwingine inakuwa ni nzuri sawa, ila wakati mwingine inakuwa si nzuri. Kwa mfano jinsi ya uvaaji, umeona, na other activities ambazo zinafanywa ambazo si nzuri zaidi, ambazo ni za nje, ambazo zinaingiliana na tamaduni zetu. Kwa hiyo pia ita athari kubwa kwa jamii.
Sipo mbali sana, naongezea tu kwamba hasara mojawapo ya utandawazi ni kwamba, siko mbali na Jonas, kwamba watu wanakuwa sana dependent, wanakuwa akili zao zinashuka chini kwa sababu wanakuwa.
Naam, niwashukuru sana. Asante kwa mawazo yenu. Na huo ndio mwisho wa Campus Discussion Forum. Ulikuwa nami Silvana Albert. Nikukaribishe katika kipengele kingine cha Do It By Yourself. Utakuwa naye Delila. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Mlimani TV, na hii ni Do It By Yourself. Kuna mimi Delila Ligoa, pia niko na mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam anaitwa Gerald. Yeye ataenda kutuonyesha namna ya upigaji wa gitaa. Karibu Gerald.
Asante, na siku ya leo nakwenda kuelekeza namna ya kupiga gitaa mwenyewe kwa wale wanaoanza. Na cha muhimu ni uelewe gitaa ni nini na uelewe namna ya kushika kodi mbalimbali, ndio itakupa urahisi wa wewe kujua kupiga gitaa. Cha kwanza unapaswa kufahamu kwamba uzi wa kwanza kabisa, nikimaanisha uzi namba 1 na uzi namba 6 zinaitwa E.
Wa chini kabisa.
Ndio, huu unaitwa E na huu unaitwa E. Lakini pia uzi unaofuata unaitwa B, uzi namba 2. Kimziki au kwenye gitaa tusemi namba 2, tunasema uzi namba namba B. Na uzi unaofuata nikimaanisha uzi namba 3 unaitwa G. Uzi namba 4 unaitwa D. Uzi namba 5 unaitwa A. Kwa hiyo huu ni E, huu ni E, A, D, G, B. Kwa mtu anayeanza akishafahamu majina ya nyuzi hizi hapa, inampelekea yeye kuwa na urahisi wa kuchuni gitaa lake na pia kufahamu sasa namna ya kupiga. Sasa leo nakwenda kuelekeza namna ya kushika kodi mbalimbali, nikianza na kodi ya C. Hii hapa tunaita fret ya kwanza, hii fret ya pili na kuendelea, unaanza kuhesabu kwa namna hiyo hapo. Sasa key namba C au kodi C inashikwa hivi, unapiga. Kwa hiyo utasikia hii ndio mlio wa C, ambapo hichi kidole hichi kinaitwa namba 1, hichi namba 2, hichi namba 3, hichi namba 4. Kwa hiyo tunaanzia kuhesabu huku kwa wale wanaopiga magitaa. Kwa hiyo kidole cha kwanza kitashika uzi namba 2 ambao nimekwambia ni uzi namba B. Kidole cha pili kitashika uzi namba D lakini kwenye freti ya pili. Kitashika uzi namba 4 kwenye freti ya pili. Lakini kidole namba 3 kitashika uzi namba 5 lakini kwenye freti ya 3. Ndio maana tukipiga tunaita hii ndio C. Hasa C kwa siku ya leo nitaonyesha kodi C, G na D. Hii ni kodi C, hii hapa inaitwa kodi G, hii hapa inaitwa kodi ya D. Ambapo ukizipiga kwa pamoja unaweza ukasikia mlio wa namna hii. Kwa hiyo kwa watu wanaoanza inakuwa ni rahisi yeye kushika kodi C, anashika na G, anashika na D. Inampelekea yeye kulainisha vidole vyake kwa sababu gitaa ni mazoezi na vidole lazima viwe vilainike. Umeona? Kwa hiyo kodi hiyo inafuata G inashikwa tu kwa namna hii hapa. Kwa kama mtazamaji alikuwa anasikiliza vizuri majina ya uzi, akiangalia tu anaisolve hii kimziki. Akiangalia na D anaisolve pia kimziki. Umeona? Kwa hiyo kodi zinamsaidia yule mtu anayeanza kulainisha vidole na pia kutambua nyimbo mbalimbali zinapigwa kwa kiizi hapa. Kiizi hapa nyimbo mbalimbali. Kwa wale watu wa mziki unaangalia tu key ya biti nilopiga inaendana na wimbo gani unaimba. Ndio maana tunajifunza kodi kwa wale ambao wanaanza.
Okay.
Ndio.
Asante sana Gerald. Mtazamaji wa Mlimani TV angependa kujua safari yako ulianzia wapi mpaka kufikia hivyo na unafanya nini haswa?
Asante. Kwa kifupi ni kwamba safari yangu imeanzia mbali kidogo, toka nikiwa nasoma form 4. Sema kutokana na changamoto ambazo pia watu wengi wanazipata hasa wasanii. Unapokuwa huna kifaa chako mwenyewe inakuwa ni changamoto sana kujua vitu kama kinanda au gitaa. Kwa hiyo toka kipindi niko form 4 nilikuwa najitahidi sana kutafuta connection ya watu ambao wana vifaa vya muziki. Lakini nilipambana ijapokuwa sikufahamu exactly kupiga gitaa, lakini nashukuru Mungu nimeendelea baada ya kumaliza form 6 nikajitahidi nikanunua gitaa langu. Kwa hiyo ikawa urahisi kwa mimi kwenda kumfuata mwalimu, akinipa zoezi, mimi naenda kulifanyia ile zoezi mazoezi zaidi. Kwa hiyo ikanipelekea mimi kufahamu gitaa kwa urahisi zaidi. Na ndio, labda cha kuongezea hapo ni kwa sababu pia nilikuwa napenda mziki na mimi ni msanii, na pia napenda kuambia watazamaji wa Mlimani TV wanaweza kuangalia wimbo wangu unaitwa Losing Control.
Sawa.
Akiingia YouTube ataandika Mtana Official, ataisearch wimbo utakuja. Napenda tu wauangalie, waushare, wausubscribe hivyo.
Asante. Na huyu ni Gerald, tulikuwa kwenye Do It By Yourself. Jina langu ni Delila Ligona, tumefikia tamati ya Campus Connect. Tutakutana tena wakati mwingine. Asante.